Mimi leo nimeamua kuingia UDA.
Zakayo.
Na mimi ni mtu ya Kenya Kwanza.
Sema kimeumana. Nawaambia.
Nimesikia mkipiga kelele. Oh, vitu zimepanda. Munataka serikali iende aje? Vile vitu kupanda na iendelee aje?
Uliza mama yako.
Watu wawache mchezo bana.
Mwizi huyo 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 huyo.
Acha kuniguza.
Wewe ni mjinga.
Allah.
Ndasikia vibaya huko.
Na mjue hii serikali yetu bado ni changa.
Hawawezi. Hawawezi.
Hata wewe ukihama kwa nyumba leo lazima upange hii, upange hii, upange hii ndio nyumba ipangike vizuri.
What are you saying bwana?
Ndio ninawaambia watu wa opposition. Mukae pole pole. Tupange serikali. Na mufanye kazi tufanye kazi kwa njia mzuri.
Aki wewe ni mjinga, hujui ujinga wako imepita.
Na hata mkipiga kelele serikali uchaguzi ilikuwa imeisha.
kwenda
Bwana Ruto, toka katika ikulu.
Hiyo ni ndoto ya mchana bwana.
Makende.
Hapa ingie huku ndani.
Naona ile ujinga iko.
Tunakuonea 18 wewe mzee.
Tutajitawala sasa.
Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi, ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia baharini. Tuliona hayo
Hayuko nomo.
Kwa herini.
Haiwezekani.
Tuliona hivyo kwa herini.
Wewe tunakuonea 18.
Kwenda toka kwenda huko.
Hakuna siku tutaenda uchaguzi.
Mambo bado. Mambo bado.
Na tunaomba hata nchi ya Amerika saa hii wako na 30 trillion deni.
Kwenda mbali sana wewe mjinga sana.
Hii deni yetu kidogo ya Kenya ndio tunataka tuongeze deni ili Kenya iendelee mbele.
Juzi niliona Bwana Ruto anaenda kule Korea. Umetoka kule na dola mkomo milioni 200 dola.
Bwana Yesu asifiwe.
Alisema mimi sitakopa. Ameenda kwa Korea kukopa. Na hiyo Korea ni rika ya Kenya.
Sasa jameni, imagine.
Wakati nipata uhuru, Korea uchumi yake ilikuwa sawa ni ya Kenya.
Watu wawache mchezo bana. Sema ni dynasty baya.
Na hata ninashukuru sana Mr. Riggy G. Aliongea kitu ya maana sana.
Sema mimi sina maneno.
Serikali ni kampuni.
Si unajua mimi ndio mtu ya share pale kwa serikali ya William Ruto.
Kampuni unanunua shareholder, usiponunua share hiyo kampuni sio yako.
Hii shares yenu iko 60%.
Nini mnataka? Si mtuambie serikali.
Tutafungua hii shares. Tumefungua. IEBC ikitangaza,
I, Wafula Chebukati, hereby declares that Ruto William Samoei
muongeze hizo shares ifike 100 kwa 100.
Sasa nyinyi watu opposition, tunajipanga 2027.
Itakuwa nimejipanga mbaya sana.
Musipojipanga muingie kwa hiyo kampuni mutakaa nje tu.
Sasa mambo imekwisha. Sasa mnataka kutuletea kisirani. Sasa kisirani ya nini my friend? Kudanganya wananchi ya kwamba kutakuwa na uchaguzi mwingine sijui next week. Ama sijui next out. Hiyo ni uongo ya mchana bwana.
Okay.
Toka nje.
Na mkikaakaa vile mnakaa tena,
Allah. Toka nje.
Shauri yenu, mambo itaharibika tena huko mbele.
Kwani sisi ni wanawake?
Mutaendelea tu kupiga kelele na tunasema hiyo sisi mnasema maandamano muachane naye.
Hapana.
Wacha raia wafanye kazi.
Lakini hata hawa wengine unawaambia ukweli ni kama kupigia mbuzi gitaa, hawasikii.
Tumesema nini? Ilikuwa tu siasa.
Allah.
Kwa sababu unajua wengi wa hawa jamaa wanatuandika maneno mingi.
So nyinyi watu ya media muende muandike hiyo nimesema, hakuna pahali mtatupeleka.
Wako na hasira na sisi.
Your Excellency, unajua wacha tuseme ukweli.
Said we speak the truth. Welcome to the club of truthful men.
Tulikuwa katika mchezo.
Huyu Ruto huyu.
Wewe hata kama uliingiza goli na mkono ni goli.
Kwa sababu tulishinda candidate yao.
Hiyo ni uongo.
Tulisomea na wewe shule moja ya uongo.
Ni uongo.
Tulikuwa na wewe shule ya uongo, ukaniona klasi moja na wewe.
So tutawasamehe tu, wacha wakasirike kidogo kidogo, sijui watafikisha wapi, lakini wawache hasira.
Hapana.
Wakuje tuungane, tupeleke Kenya mbele jameni.
Hapana.
Sasa si uchaguzi ilimalizika? Ama ni aje? Sasa hakuna haja ya kukasirika na sisi.
Zakayo. Zakayo mtoza ushuru.
Mlikuwa na candidate yenu tukamshinda. Sasa hasira ni ya nini? Si mumpange, pengine siku nyingine atapata baada ya 2037 ama 20 sijui ngapi. Apange, ajipange na huko mbele.
Unaona vile anaongea na madharau.
Ama namna gani? So wacheni hasira, wacheni uchochezi, wacheni fujo.
Kelele.
Sisi tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya.
Hapana.
Hata vitu zikiongezeka, hata Zimbabwe watu walikuwa wananunua mkate karibu shilingi 500,000.
Tuko na evidence iko hapa, hata kwa hii karatasi hii. Sasa tutafanya aje?
Na gunia, na watu wanaendelea, hakuna mwenye amekufa, tutakufa.
Look at this one.
Ah, jameni. Wacha Ruto aendelee na kazi.
Si ndio?
Apange serikali, mulikuwa mmeshindwa.
What are you saying, bwana?
Mchana peupe saa 7 ya mchana. Nataka kuambia Minority Leader Opiyo Wandayi, sisi wengine hatununui uoga. Hatununui nini? Hatuuziwi uoga tukanunua. Hii watu ya microphone bure sana eh? Hatuuziwi nini? Na tukanunua.
Hii imeenda.
Mimi niko tayari kuenda by election kama inaitakai by election.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Kwa hivyo nimeingia UDA bila kuwa na wasiwasi.
Na nilikuwa nimewawarn.
Wale wengine wao kwa hiyo chama zingine pia tunawaomba, kama unapenda UDA, unapenda rais, funga chama yako uingie nini? UDA.
What? Kwenda! Toka kwenda huko.
Na sasa Kenya imepigwa ngeta.
Mimi nataka munisaidie.